Kitu ambacho tunaendelea kukiona ni upangaji wa matokeo unaojidhihirisha, kwa sababu hata mechi ya TRA dhidi ya Simba ambayo ilikuwa ifanyike juzi pale uwanja wa Arusha, alafu ikaahirishwa, tunaambiwa kwamba itapangiwa tarehe, wakati tunajua mvua ikiwa ni sababu ya mechi kuahirishwa, maana yake hiyo mechi inatakiwa ipigwe kesho yake saa 4 asubuhi. Imewahi kutokea kwa Young Africans msimu uliotamatika.
Okay.
Young Africans alitakiwa kucheza na JKT, uwanja wa Meja Jenerali ulikuwa umejaa maji. Mechi ikasimamishwa siku hiyo, haikuchezwa, ikachezwa kesho yake saa 4. Na ukitaka kuthibitisha kwamba kuna upangaji wa matokeo, subiri kwenye mechi ya Simba na Pamba pale Mwanza, na kuhakikishia.
Tunasubiri. Bwana Falia tafadhali mashukuru ni mwanamichezo mwenzetu popote pale ulipo, karibu na karibu tena dimbani. Jina langu naitwa Cisco, niko naye hapa Elizabeth Yanga. Utakwenda kusikia mengi na mazuri kutokea kwetu, yakiwa yanapatiwa nguvu kubwa mno na Bati Quality. Bati Quality ni kampuni bora ya Kitanzania ambayo inazalisha na kusambaza bati aina zote, ziko za migongo midogo, migongo mipana, mfano wa kigae na zile pia zenye matilio ya chenga chenga, zinapatikana kwa gharama nafuu na bei ya kiwandani. Ukinunua bati bwana, unajipatia misumari na usafiri bure popote pale ndani ya ardhi ya Tanzania. Waranti yake pia ina muda mrefu, miaka 10 ya uangalizi. Bati unanunua wewe, anakuja kutama nayo kijana wako. Karibu tuzungumze na Elizabeth Yanga juu ya Young Africans. Uko vizuri Eliza?
Niko poa kabisa, namshukuru Mungu, silalamiki.
Uzima upo? Bwana Mungu ni mwema na ni jambo jema kweli kweli kumshukuru Mungu na kama haulalamiki ni jambo la kuleta wokovu.
Swadakta kabisa.
Eliza, mchezo wenu dhidi ya Azam ulikuwa ni mchezo wa aina gani? Tuanzie hapo kwa upande wenu ni tisini za namna gani zilipigwa pale Benjamin Mkapa?
Kwanza ni mshukuru Mungu kwa kumaliza mchezo salama.
Okay.
Mbali na kumaliza salama, tumemaliza bila kupoteza, pamoja na kwamba tumedondosha alama 2, so bado tunaendelea kuwa kileleni kwa tofauti ya alama kadhaa.
Yes. Yeah.
Azam mwenyewe, Azam ana pointi 28, sisi tuko na pointi 36. Michezo tunalingana, maana yake sisi tunamzidi alama 8. Lakini kwa Simba ambaye yeye ana viporo viwili, akishinda mechi zake, ikitokea ameshinda, tunakuwa tunamzidi alama 3. Kwa hiyo bado tuna kiegemeo, tuna sehemu ya kuegemea.
Okay.
Hiyo yote kwa yote, kwenye mchezo nilichokiona siku ya jana ni upangaji wa matokeo. Upangaji wa matokeo umepangwa na nani? Na mamlaka za mpira wa Tanzania, kwa maana ya TFF, bodi ya ligi wanahusika kwenye huu upangaji wa matokeo, na sio jana tu. Unajua watu wengi wanalalamikia mechi ya dabi iliyofanyika pale Zanzibar.
Yes.
Watu wengi wanalalamikia ile moment ya mwalimu kufunga goli likakataliwa. Automatically lile lilikuwa ni goal offside, clear offside. Ukitaka kujua kwa nini nathibitisha kwamba ni clear offside, ingekuwa nzuri zaidi siku moja tukazungumza kwa vitendo na kuonesha na kupitisha mstari kupitia TV ili watu wajue offside ilikuwa maeneo gani. Mwalimu alikuwa amezidi mguu wake wa kulia.
Okay.
Umeelewa?
Yes.
Ukilinganisha na Mwamnyeto eneo alilokuwepo. Kwa hiyo mimi nadhani kitu ambacho tunaendelea kukiona ni upangaji wa matokeo unaojidhihirisha, kwa sababu hata mechi ya TRA dhidi ya Simba ambayo ilikuwa ifanyike juzi pale uwanja wa Arusha, alafu ikaahirishwa, tunaambiwa kwamba itapangiwa tarehe, wakati tunajua mvua ikiwa ni sababu ya mechi kuahirishwa, maana yake hiyo mechi inatakiwa ipigwe kesho yake saa 4 asubuhi. Imewahi kutokea kwa Young Africans msimu uliotamatika.
Okay.
Young Africans alitakiwa kucheza na JKT, uwanja wa Meja Jenerali ulikuwa umejaa maji. Mechi ikasimamishwa siku hiyo, haikuchezwa, ikachezwa kesho yake saa 4. Kwa hiyo ukiniambia kwamba maji yamepelekea mechi isichezwe mpaka ipangiwe tarehe nyingine, sijui itaharibu ratiba na kukatalia, kwa sababu ukitaka kuangalia Simba mechi inayofuata anacheza dhidi ya Pamba pale Mwanza.
Yeah. Yes.
Mechi ya Pamba na Simba inachezwa tarehe ngapi? Utagundua ni tarehe 19. Mechi ingechezwa tarehe 15 jana mpaka tarehe 19 ni siku ngapi? Bado ni ndani ya muda wa FIFA, bado ni ndani ya muda wa sheria, kwa maana ya masaa 72 na siku moja ya mbele.
Siku 4. Yeah. Yes. Yeah.
Umeelewa? Kwa hiyo kwa mantiki hiyo unagundua kuna upangaji wa matokeo.
Yes.
Young Africans wametoka kucheza dabi tarehe 1. Young Africans tarehe 5 alicheza. Why Simba hakucheza? Unagundua kuna upangaji wa matokeo, TFF wanahusika, bodi ya ligi wanahusika. Huwezi kuniambia kwamba Young Africans amecheza dabi dhidi ya Simba Sports Club tarehe 1, tarehe 5 Young Africans akacheza dhidi ya Singida, alafu Simba hakucheza, akakaa wiki nzima akaenda kucheza CRDB.
Yeah.
Unaelewa? Tangu amecheza CRDB mpaka sasa hivi Simba hajacheza mechi yoyote ile ya ligi.
Okay.
Tuzungumze nini sisi wadau wa mpira, au wazungumze nini wanaotufuatilia? Kitu kama hicho mimi kinanipelekea kufanya maombi kila siku kuiomba FIFA iangalie ligi yetu, kwa sababu kuna madudu mengi yanayoendelea. Usiniambie kwamba kwenye mechi ya jana kwamba ile faulu aliyofanyiwa Dube eti haikustahili kuwa penati. Unaona moment, unajua mimi nilishawahi kusema hivi, waamuzi wengi duniani kote wana mapungufu mengi sana.
Yeah. Sawa. Sawa.
Kila mwamuzi ana mapungufu yake, kozi hakuna binadamu aliyekamilika.
Ndio. Aliyekamilika. Very sure.
Lakini kwa uamuzi wetu wa Tanzania unaona kabisa ni makusudi yanakuwa yanafanyika na maelekezo ndani yake yanayokuwa yanapelekea matokeo kupatikana vile.
Sawa.
Kwa hiyo kwa mantiki hiyo, jana Azam kulikuwa na momenti mbili ambazo Young Africans alizifanya ambazo zilikuwa zinaenda kumnufaisha.
Okay.
Maxnzengeli alikuwa kwenye movement ya kwenda kuscore, unaambiwa ni clear offside. Umeelewa? Wakati amechomoka katikati ya mabeki.
Yeah.
Alafu Dube tukio alilofanyiwa unaniambia sio penalty. Maana yake ni upangaji wa matokeo dhahiri shairi ambao unahusisha TFF, bodi ya ligi na kuna mtu ambaye yuko kwenye mamlaka za juu ambaye ndiye anayechekecha hii kitu. Kwa hiyo kwa mantiki hii mimi naiomba FIFA ama naomba za mamlaka za mpira duniani kuingilia ligi ya Tanzania kwa sababu ni utumbo unaoendelea.
Okay.
Kozi jana nilikuwa nikiangalia momenti nyingi za Azam zinaamriwa, umeelewa? Kuna mpira ambao aliucheza kwa mkono, sikumbuki, nadhani alikuwa ni Shabalala akiwa anaenda akiwa anamzuia Faisal, kama sio Shabalala basi alikuwa beki Mwenda, kama sikosei, kama sio Mwenda alikuwa kiungo, aliucheza kwa mkono, umeelewa?
Yeah.
Na Faisal akalalamika, ikatengwa kweli katika marudio, ni kweli, umeelewa? Aliucheza kwa mkono beki wa Young Africans, moment ikarudishwa ikapigwa faulo. Lakini why moment nyingi za Young Africans zilikuwa zinakataliwa, unaambiwa ni fair challenge. Mfano Zidane Sereri alimkaba, alimpiga roba Baka, alafu Baka ndiye akaadhibiwa kwamba kafanya faulo.
Baka. Alafu Baka kaadhibiwa ndo amefanya madhambi, yes.
Kwa mantiki hiyo unagundua ni dhahiri kuna mamlaka zinazohusika kufanya juu chini kuhakikisha Young Africans hashindi mechi au habebi ubingwa.
Okay.
Umeelewa? Sasa subiri mechi itakayofuata ambayo ni ya Simba inayomkutanisha Simba na Pamba kama sikosei, utaona vituko vingi ili mradi tu Simba ashinde. Hilo na kuhakikishia. Kwa hiyo mimi nitaendelea kuomba FIFA waingilie mpira wetu. Mpira wa Tanzania una vitu vingi vya ajabu vinavyoendelea, na hivi vitu vinasababishwa na bodi ya ligi TF na TFF. Kwa mantiki hiyo, Young Africans hashindani na vilabu 15 tu. Young Africans anashindana na vilabu 17. Yaani TFF wamesajili wachezaji kutoka kamati ya masaa 72 na bodi ya ligi wamesajili wachezaji kutoka kamati ya masaa 72, wametengeneza timu mbili ambazo zote zinakuja kushindana na Young Africans.
Ndio.
Na Young Africans kipindi hiki ndio ina bato kubwa kuliko bato la msimu jana. Pamoja na kwamba Wallace Karia alisema msinihusishe, sijui nimefanya nini, ili alilizungumza mdomoni, lakini ni dhahiri shairi Wallace Karia anahusika kwenye upangaji wa matokeo ya mpira wa Tanzania.
Bwana, hivyo ndivyo ambavyo Eliza anatoa maoni yake kile ambacho alikishuhudia kwenye mchezo wa Young Africans dhidi ya klabu ya Azam FC. Wana lambalamba wako mikati ya jiji matajiri wa pale Chamazi. Ni shughuli nzito kweli kweli. Young Africans amepata sare, lakini malalamiko mengi kwa mwamuzi, tukio la offside pia Eliza alizungumza hapa, lakini watu wanalalamikia la mwamba kutokea Kongo pale. Ile au ilikuwa offside clear
Nenda karejee marudio, no, nenda karejee marudio kwenye highlight, utagundua kwamba haikuwa offside.
ya Max Nzengeli.
Ndio maana nakwambia kwamba kwenye mechi ya jana kwanza sikuona moment yoyote ambayo Azam waliifanya kusema kwamba labda ingewanufaisha kwa upande wao.
Yeah.
Tofauti na zile ambazo Yanga alikuwa akifanya faulo mwamuzi anafunika, umeelewa? Lakini pia kwamba kusema kwamba matukio mengi ya Azam hasa kwenye eneo la finishing Diarra alikuwa anayamudu, umeelewa? Kwa hiyo hakuna faulu ambayo labda Azam alifanyiwa Kwenye 18 kusema kwamba lile lilistahili penati ama ilistahili kuwa faulo karibia na kwenye engo ya goli la Young Africans, alafu mwamuzi akashindwa kuamua.
Yeah.
Lakini matukio mengi ambayo alikuwa akifanyiwa Young Africans, mwamuzi alikuwa haamui, alikuwa anayaacha. Umeelewa? Ndio maana nakwambia waamuzi kuwa na mapungufu sio shida, kwa sababu hakuna aliyekamilika. Shida inakuja kwenye mechi moja na timu moja unaikandamiza zaidi ya mara tatu mpaka mara nne.
Yeah.
Umeelewa? Niliwahi kutoa mfano mara kibao kwamba kombe la dunia la mwaka 2022 kina Son, kwa maana ya Korea Kusini kama sikosei, kama haikuwa Korea Kaskazini, walitoa mpira nje na ile mipira ilikuwa imefungwa alarm, walitoa mpira nje na goli likafungwa na ikahesabika goli.
Sawa.
Umeelewa? Na mipira imefungwa alarm na VAR ipo. Umeelewa? Ndio moment kama hizo, yani matatizo ya mwamuzi, matatizo ya kibinadamu moja moja. Ingekuwa kwamba mwamuzi angekuwa fair tangu dakika ya kwanza mpaka dakika ya 90, hata ile penalti usingesikia watu wakilalamika, tungechukulia maamuzi matatizo ya kibinadamu. Lakini ukiriwind kuanzia dakika ya kwanza inaanza mpaka dakika 90 zinakwisha, unaona kabisa mwamuzi amekuja na maelekezo, amekuja na matokeo yake.
Yeah. Yeah.
Umeelewa? Haya, Diarra kuna moment ambayo Azam walikuwa wanaenda kushambulia.
Yeah.
Wakafanya faulo Azam, ikatengwa faulo. Diarra yuko golini kwake, anapewa kadi. Yaani mimi sikujua shida ilikuwa ni nini yani.
Ilionekana alikwenda kushinikiza mwamuzi.
Kabla ya Diarra kutoka kule, Diarra yuko kule, mwamuzi yuko katikati ya uwanja huku. Umeelewa? Sababu kitendo cha mwamuzi kutoka hapa, ukiangalia kule hakuna mchezaji aidha wa Azam ambaye labda alikuwa amepishana kauli labda na Diarra. Tunaona mwamuzi anatoka hapa anapeleka kadi kule. Sawa? Hatukatai, labda kulikuwa na moment au vitendo ambavyo vilionekana sio vizuri. Yaani why zile moment ambazo walikuwa wanafanyiwa Young Africans mwamuzi alikuwa haziamui? Yaani ni kwa nini mwamuzi alikuwa haamui zile moment nyingi, Baka kukabwa roba na Zidane Sereri, moment za kina Dube kufanyiwa faulo kibao, Mudathiri haya, yani ni kama yeye ndo alikamiwa Mudathiri pamoja na Maxnzengeli.
Yeah.
Ni wachezaji wa Young Africans ambao jana walifanyiwa halafu nyingi sana, alafu mwamuzi hakuamua chochote. Umeelewa? Yaani kwa nini tusizungumze moment kama hizo ndani ya dakika 90? Unaona kabisa mwamuzi anaamua kwenye matukio ambayo upande mmoja amekuwa na zaidi ya malalamiko kuanzia mawili, matatu mpaka matano. Bora lingekuwepo hiyo la kwamba amesema Maxnzengeli aliotea, usingesikia kwamba ndio hiyo moment pekee. Hayo ndio mapungufu ya kibinadamu. Lakini tukio la kwanza, la pili, la tatu, la nne, la tano kwenye timu moja, maana yake ulidhamiria, yani umekuja na matokeo. Umeelewa?
Yeah.
Kwenye mechi ya Young Africans dhidi ya Simba dabi, Noemba hakutakiwa kumaliza mechi. Huo ndio ukweli, lakini nashangaa mpaka sasa hivi hajaadhibiwa hata na kamati ya masaa 72.
Okay.
Umeelewa? Hapo inatuaminisha kwamba mara nyingi, na naanza kukutolea mifano, mara nyingi wachezaji wa Young Africans wamekuwa wakiadhibiwa, lakini wachezaji wa Simba hawaadhibiwi. Nakupa mfano. Kuna mwaka nadhani ilikuwa ni 2010 2020-21, msimu ambao Carlos Carlinhos alikuwa anaitumikia Young Africans.
Yeah. Ndio.
Waliwahi kucheza Young Africans na Mbeya City, uwanja wa Benjamin Mkapa.
Yes.
Carlos Carlinhos anaenda kufata mpira, beki wa Mbeya City anaenda kugadi mpira, kaugadi ule mpira umetoka mpaka nje.
Yeah.
Alafu akamsukuma Carlos Carlinhos akaanguka nje ya uwanja.
Okay.
Carlos alivyotoka kule kaja akampiga ngumi. Mwamuzi wa kuona lile tukio, kamati ya masaa 72 ilipokaa ilimwajibisha Carlos Carlinhos. Sawa, sisi tulifurahi kwa sababu imefanya kazi yake. Kama mwamuzi hajachukua maamuzi ndani ya dakika 90, kazi ya kamati ya masaa 72 ni kukaa kurewind zile mechi.
Yeah.
Nini kilichotokea, nini ambacho mwamuzi hakukifanyia maamuzi ili waweze kufanyaje? Kutoa maamuzi.
Kutoa maamuzi, okay.
Kweli walifanya maamuzi, Carlos Carlinhos akaadhibiwa mechi 3, akatozwa na faini ya milioni 1. Likaja tukio lingine, Young Africans dhidi ya Polisi Tanzania. Polisi Tanzania anashiriki ligi kuu. Juma Shabani kampiga mtu kiwiko, mwamuzi hakuwajibika pale ndani ya dakika 90.
Kuwajibika, okay. Yes.
Kamati ya masaa 72 ilikaa ikajidhihirisha, ikamtoza Juma Shabani milioni 1 na mechi 3.
Okay.
Kuna mechi ambayo Young Africans aliwahi kucheza na Coastal Union. Jezi Morocco akafanyiwa rafu mbaya na Mtenja Rubano wa Coastal Union. Hakuadhibiwa. Umeelewa? Kuna mechi ambayo Young Africans alikuwa anacheza na Mbeya City. Dickson Job kamfanyia rafu mchezaji wa Mbeya City. Umeelewa? Dickson Job, ule uwanja wa Benjamin Mkapa, mvua ilikuwa imenyesha, ulikuwa unateleza. Dickson Job kateleza, kamkanyaga mchezaji wa Mbeya City tumboni. Baada ya kamati kukaa ikajidhihirisha, ilichokifanya ilimwadhibu Dickson Job mechi 3 na milioni 1.
Yeah.
Umeelewa?
Yes.
Kuna mechi ambayo Young Africans anacheza na Simba, ilikuwa ni dabi.
Ilikuwa hatari.
Clatouschotachama yuko Simba, alimkanyaga Faisal.
Alimkanyaga Fei.
Umeelewa?
Yeah.
Kamati ya masaa 72 haikuwajibika.
Haikuona.
Umeelewa? Kuna mechi ambayo Young Africans alikuwa anacheza na Azam. Morrison akiwa ametoka Simba amerudi Yanga. Morrison alienda kufanya rafu nje ya uwanja. Umeelewa?
Yeah.
Kaenda nani huyu Daniel Amo kaenda kugadi mpira. Mpira umefanikiwa kutoka. Daniel Amo akaanguka chini. Morrison akamkanyaga. Mwamuzi hakuchukua maamuzi ndani ya zile dakika 90.
Ya zile dakika 90, yeah.
Umeelewa?
Yeah.
Baada ya pale kamati ya masaa 72 ikajidhihirisha, ikamfungia Morrison mechi 3 na faini milioni 1. Tena wamechelewa kuja kumwadhibu Morrison, wanajua kabisa Young Africans anamtegemea Morrison kwenye mechi ya dabi ambayo ilikuwa inafuata, wakamfungia mechi 3 ikiwemo na dabi. Umeelewa? Kuna mechi ambayo Clatouschotachama akiwa Simba amewahi kufanya madhambi kibao sana, hakuadhibiwa.
Yeah.
Kuna mechi ambayo alikuwa anacheza Young Africans na Simba, ngao ya jamii. Yaani Kinonga anampiga Shua Boy teke la shingo, mpaka leo hajawahi kuadhibiwa. Umeelewa? Kuna mechi ambayo Young Africans anashinda goli 5 dhidi ya Simba.
Yeah.
Nani Kapombe alimdaka miguu Mudathiri Yahya kwenye 18.
Yeah. Yeah.
Kamati ya masaa 72 haikuwajibisha na hakuwajibishwa pia ndani ya dakika 90. Umeelewa? Na kwenye hiyo mechi Shemaloni Fondo alipewa kadi 2 za njano. Yanga akiwa anafunga goli hili alipewa kadi ya njano Shemaloni.
Yeah.
Na walivyohamia kufunga goli hili Shemaloni kaenda kupaniki kwa mwamuzi. Umeelewa? Akampatia kadi ya njano. Ukipewa kadi za njano mbili maana yake nini?
Hiyo Utoke nje.
Unatakiwa utoke nje. Alimaliza dakika 90. Kuna mechi ambayo Simba alikuwa anacheza na Azam. Ngao ya jamii ilikuwa FA na Ngwanda.
Yeah.
Azam anashinda goli 2-1. Umeelewa? Sadio Kanouté aliadhibiwa direct red card. Umeelewa? Direct red card kwenye FA inaenda hadi kwenye ligi. Zilikuwa ni msimu wa mwisho na zilikuwa ni mechi za mwisho za kumaliza msimu.
Msimu.
Maana yake msimu unapopinduka ni lazima kuna mechi Anazikosa.
anazikosa.
Lakini hakuna mechi aliyoikosa hata moja. Kuanzia ngao ya jamii anakutana na Yanga alicheza. Mechi zote alicheza. Sasa mimi nauliza, why wachezaji wa Simba hawawajibishwi na kamati ya masaa 72? Chama akiwa Simba amewahi kuwajibishwa mara moja baada ya kelele za watu wengi. Umeelewa? Alimfanyia rafu, alikuwa mchezaji wa polisi, watu wakalalamika sana. Wakasema why wachezaji wengi wa Simba hasa Clatouschotachama hawajibishwi na kamati ya masaa 72?
Okay.
Wachezaji wa Yanga wengi wamekuwa wanawajibishwa. Sisi tunafurahi kwa sababu ni sheria.
Kabisa.
Lakini why inawajibishwa kwenye pande moja? Kwa nini kanuni inatumika kwenye upande mmoja? Unakuta haupati majibu. Yaani hapo ndio inatupelekea sisi kusema kwamba na Yanga, mimi pamoja na kwamba Yanga anabeba ubingwa, sijawahi kuona msimu ambao Yanga hajalalamika.
Kabisa.
Yaani kila msimu tubebe ubingwa, tusibebe ubingwa, malalamiko yapo.
Kabisa.
Kwenye mechi ya Tanzania Prison dhidi ya Young Africans, mimi ningekuwa kiongozi wa Young Africans nisingepeleka timu uwanjani. Kwa sababu kisheria unatakiwa kutoa taarifa ya mabadiliko ya uwanja siku 7 mpaka siku 21. Young Africans amepewa mabadiliko ya uwanja siku 2 kabla ya mechi. Young Africans amecheza kombe la CRDB na Polisi Tanzania, TMA, sijui TMA, sijui Polisi Tanzania. Young Africans amecheza tarehe 8. Tarehe 9 uwanja wa Prison unafungiwa. Tarehe 10 Prison anatoa taarifa ya uwanja anaoenda kutumia, si ndio?
Yes.
Tarehe 11, tarehe 12. Na hivi na kuingia akilini. Tusiseme yanapangwa matokeo.
Ni ngumu.
Tusiseme kwamba kuna upangaji wa matokeo. Hapo hapo Young Africans Simba anaenda kucheza na TRA, tunaambiwa uwanja umejaa maji. Of course kisheria hairuhusiwi, si ndio?
Kabisa.
Mpira udundi, si ndio? Lakini sheria inaruhusu kesho yake saa 4 mechi ifanyweje?
Ichezwe.
Lakini
haikuchezwa.
Why haikuchezwa?
Ratiba zitaingiliana.
Kwa nini zitaingiliana? Yaani kwa nini wakati alikuwa anacheza tarehe ngapi ilikuwa?
Ilikuwa ni tarehe 10.
Tarehe 10. Sio 11.
Ilikuwa 11
Tarehe 11. Alafu mechi ambayo Simba anaenda kucheza na Pamba inachezwa tarehe ngapi?
19.
19. Kutoka tarehe 11, ilikuwa tarehe 14. Simba alikuwa anatakiwa acheze tarehe 14. Kutoka tarehe 14 mpaka tarehe 19 kuna siku ngapi?
5.
Ilishindwa nini kuchezeka ile mechi tarehe 15 ambayo ni jana?
Yeah.
Kwa sababu kutoka tarehe 15, haya, why Simba ambaye angecheza tarehe 14 alafu mechi ya nyingine anaenda kucheza tarehe 19? Why Yanga aliyecheza tarehe 15 alafu tarehe 18 anacheza na TRA? Inakuwaje hapo?
Hatari.
Kama ni TRA sawa, ratiba ingembana kwa sababu TRA anaenda kukutana tarehe 18 na mtu ambaye amecheza tarehe 15. Kwa nini wote wasicheze tarehe 15?
Hatari
Tukilalamika tuonekane tunalalamika, Yanga wanalalamika, sijui vikaenda vikarudi. Hapana, lazima tuzungumze. Sheria zipo kwa ajili ya kusimamia mpira.
kabisa.
Mimi ninachokihitaji FIFA waichunguze ligi ya Tanzania, tuthibitishe. Sisi tunahitaji, tuko radhi hata lile goli la mwalimu analosema ni clear goli liwekwe mbele ya FIFA na waweke na lile goli alilofunga Pacome kwenye ngao ya jamii, kwa sababu na lenyewe analalamikia, liwekwe, alafu uone makosa yatakuwa wapi.
Yes.
Bado TFF watakutwa na makosa na bodi ya ligi, kwa sababu goli alilofunga Pacome lilikuwa ni clear goli, kwa sababu mpira aliyopokea hakuwa offside.
Kabisa.
Ndiyo Pacome alikuwa offside.
Yeah.
Shida sio kuwa offside, shida ni kunufaika na mpira ukiwa unatokea kwenye eneo la offside.
Eneo la offside.
Juzi Galatasaray dhidi ya Liverpool, Victor Osimhen amefunga goli likaonekana ni nini? Ni offside.
Ni offside.
Why wakati aliyepokea mpira hakuwa offside? Kwa sababu yule inapigwa ile pasi, kuna mtu ambaye alikuwa offside, alionyesha nia ya kuelekea mpira unakoelekea, kiasi kwamba unamzuia goalkeeper, unamzuia na beki kwenda kuugadi ule mpira.
Yeah. Okay.
Umeelewa?
Yeah.
Kwa hiyo ukiniambia kwamba eti goli la Pacome kwenye ngao ya jamii lilikuwa offside, mara sijui alifanya faulo. Shida pale kwenye ngao ya jamii hakukuwa na faulo, hakukuwa na offside, lakini ni tukio ambalo limeleta sintofahamu kwa watu wengi. Ukiniambia Yanga amefunga magoli ya utata, hatukatai, yapo.
Yeah.
Kwa njia gani? Msimu jana Baka alifunga goli la mkono, umeelewa? Nadhani ilikuwa ni dhidi ya Tanzania Prison.
Okay.
Young Africans alishinda goli 4. Toa lile goli la mkono, alafu nionyeshe moment ambayo waliionyesha Tanzania Prison kwamba ingewanufaisha wao, aidha kwa Young Africans kupata kadi nyekundu au kwa Prison kupata penati, wakanyimwa.
Okay.
Ni moment ipi? Huwezi kuikuta.
Yeah.
Unaenda kwa Mashujaa, Yanga mechi ambayo alishinda nadhani ilikuwa 5-1 au 5 kwa 0.
Yes.
Mashujaa alistahili penati. Baka alinyanyua mguu ndani ya 18. Umeelewa? Ilikuwa ni clear penalty. Ukitoa hiyo moment, nitajie moment nyingine ambayo mwamuzi alishindwa kuwanufaisha Mashujaa. Huwezi kuikuta. Hayo ndo matatizo ya kibinadamu tunayoyasema kwamba moment kama ile ndiyo ilistahili kuwa nini?
Kabisa.
Penalty.
Yeah.
Ukikataa kwenye mechi ya Simba dhidi ya Singida kwamba zile moment zote tatu hazikuwa penalty, so naweza nikakuelewa kwenye moment moja.
Moja.
Moment ambayo Rushaini alicheza mpira kwa mkono, kwa sababu ule mpira Rushaini alianza kuucheza kwa mguu, ulipanda ukaja mkononi. Mpira ukiucheza wewe mwenyewe ukaja mkononi, sio faulo. Haya, tunazungumziaje tukio la Aucho na Yusuf Kagoma?
Yeah.
Wengi wanasema Kagoma aliwini mpira. Shida sio kuwini mpira. Kuwini mpira hakukufanyi wewe kuonekana kwamba haujafanya rafu.
Haujafanya rafu, yeah.
Vipi kuhusiana na tukio la Gede na golikipa? Sawa, ukiniambia kwamba golikipa hakugusa mwili wa Gede, niambie zile movement, yani ile movement ya mikono ya golikipa iliishia wapi?
Yeah.
Ukiangalia distance ya Gede na golikipa ilipokuwepo, ile mikono iliishia wapi?
Okay.
Maana yake iliishia mwilini kwa Gede. Why hazikuamriwa penalti? Maana yake kuna upangaji wa matokeo. Na ukitaka kuthibitisha kwamba kuna upangaji wa matokeo, subiri kwenye mechi ya Simba na Pamba pale Mwanza, na kuhakikishia.
Tunasubiri. Tunasubiri. Bwana Eliza ametema cheche nyingi kweli kweli, na tumepata kuzisikia nzuri madini, maoni yake, ushauri wake na hiki ambacho anakiona kinachoendelea kwenye mpira wetu, chote amepata kukizungumza. Lakini wakati anazungumza bwana, pia Bat Quality hawakuwa pembeni, walikuwa nasi sako kwa bako, wakiwa wanadhamini show hii nzito kweli kweli. Mambo ni mazito, iseme tu tukutane tena muda na wakati mwingine. Nyuma ya kamera Mwamba Unknown. Kwa heri.